Karibu sana mtazamaji wa Kabumbu TZ katika uchambuzi wa magazeti ya michezo siku ya leo Ijumaa, ambapo tayari mkononi na magazeti mawili, gazeti la Champion Ijumaa sambamba na gazeti la Mwanasport. Jina langu naitwa Frank Charles Gibebe, tuwe sambamba mwanzo mpaka mwisho. Moja kwa moja uchambuzi wangu unaanza na upande wa gazeti la Champion Ijumaa, ambapo ukurasa wake wa mbele habari kubwa inasema Manji aibuka mazoezi ya Yanga, alipa mishahara, wakati pointi 3 rasmi Msimbazi. Simba sasa ubingwa huo, Yanga wacharuka wavamia TFF usiku. Kipa MC Alger jela miezi 6. Toto versus Simba ni Yanga versus Simba. Harmorapa Nature kufunika Daraib, wakati Roma amevunjika mkono kufungwa hogo. Ni katika gazeti la Champion Ijumaa kwa siku ya leo. Sogea kwa undani, kuna habari inayosema Manji aibuka mazoezi ya Yanga, alipa mishahara. Tumeitazama katika ukurasa wa kwanza kabisa. Mwenyekiti wa klabu ya Yanga Yusuf Manji juzi Jumatano kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu alitinga kwenye mazoezi ya timu hiyo na kuzungumza na wachezaji wote waliopanga kugoma kushinikiza kulipwa mishahara yao wanayodai kwa miezi mitatu. Manji ambaye kwa muda mrefu amekuwa kimya kutokana na matatizo binafsi yanayomkabili alazimika kufanya hivyo ikiwa ni siku moja kabla ya kikosi hicho kusafiri kwenda Algeria kupambana na MC Alger katika mchezo wa marudiano wa kombe la shirikisho Afrika kupigwa kesho Jumamosi. Mazoezi hayo ya mwisho yaliyofanyika uwanja wa Taifa Dar es Salaam yalichelewa kuanza kwa saa 1:15 kutokana na kuwepo kwa mgomo huo. Yanga yawabadilishia mbinu Arabu, wakati Chirwa awazimia simu vigogo wa Yanga. Katika ukurasa wa 5 gazeti la Champion, Kichuya tutavunja rekodi ya miaka 7 Toto wa Guinea kuwahukumu Yanga Algeria. Toto versus Simba ni mtanange huu walikuwa Vodacom Tanzania bara. Mwamuzi Simba Toto azua balaa Mwanza. Mbeya City Lyon hakuna mbabe, katika gazeti la Champion Ijumaa kwa siku ya leo. Tuhamie upande wa gazeti la Mwanaspoti ambapo ukurasa wake wa mbele habari kubwa ni ile inayosema kiungo Simba aibua mapya, wakati Mzambia Yanga afanya maamuzi magumu, Ngoma arahisishiwa kazi Algeria, Sanchez Zlatan hapatoshi, Simba yapewa pointi za che. Ni katika gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo, ambapo nikisogea kwa undani ukurasa wa pili na watatu, habari nasema kiungo Simba aibua mapya. Ni Simba bado inaendelea kupiga tizi jijini Mwanza tayari kwa pambano lake dhidi ya Toto Africans litakalopigwa kesho Jumamosi kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Lakini huku nyuma kiungo wake Mzamiru Yassin ameibua mapya kikosini. Kiungo huyo ameibua mjadala mkali ndani ya Simba baada ya kubainika kuwa kama si mabao yake 8 msimu huu, Simba ingeweza kumaliza ligi kuu bara ikiwa katika nafasi ya 4 ama ya 5. Ipo hivi, Mzamiru alisajiliwa na Simba msimu huu akitokea Mtibwa Sugar na kutazamwa kuwa mchezaji hatari anaweza kufanya makubwa klabuni hapo, jambo ambalo limekuwa kama lilivyotarajiwa. Simba inajiamini mpaka basi. Wakati ukurasa wa 3, Mzambia Yanga afanya maamuzi magumu, Masera nusura wa mpofue refa, Ngoma arahisishiwa kazi Algeria. Ni katika gazeti la Mwanasport ukurasa wa 5, Maugo apangiwi achomoa pigano, Yuda Kiboko acha mbio ale msosi. Mwanaidi Doritha wa timkia polisi. Ni katika gazeti la Mwanasport kwa siku ya leo. Mtazamaji ambaye unanifuatilia hivi sasa katika Kabumbu TZ, nikukumbushe kutembelea akaunti yetu YouTube kwa jina la Kabumbu, subscribe uendelee kupata habari kemkem za michezo. Lakini pia unaweza ukawa familia kubwa kwa kulike page zetu hasa Kabumbu TZ sambamba na Yetu Media. Na moja kwa moja tunahamia katika habari za michezo kimataifa katika magazeti nilionayo, na tukitazama gazeti la Champion ukurasa wa michezo kimataifa, Paul Dybala msinifananishe na Messi, De Gea amtibua Mourinho atolewa kikosini, Loikini Baka hawawezi kufanya miujiza, Ronaldo afikisha mabao 100 Ulaya. Wakati upande wa gazeti la Mwanasport kurasa za michezo kimataifa, Jose De Gea hali tete, ni katika gazeti hili la Mwanasport ambalo ndilo linalotufungia Ukurasa wa uchambuzi wa magazeti ya michezo kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Frank Charles Gibebe, na nikukumbushe tu kwamba kama nilivyokuambia unaweza kuwa familia kubwa kwa kusubscribe akaunti yetu YouTube ya Kabumbu, na kingine ambacho unaweza kufanya ni kuwajuza marafiki, kuwakaribisha ili uendelee kuwa familia kubwa ya Kabumbu TZ. Nikutakie siku njema, lakini pia Pasaka njema ukiwa na maandalizi ya kusherehekea ufufuo wa Bwana Yesu Kristo. Nikutakie maandalizi mema. Asante na kwaheri.